Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetupatia fursa hii ya kukutana katika darsa letu hili la leo. Leo tunakwenda katika darsa maalum, nalo ni darsa lenye madhumuni ya kuomboleza au kukumbuka kifo cha Bwana Mtume mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darsa hili tunajikumbusha maisha ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na namna gani alivyokuwa na mafanikio makubwa aliyoyapata katika kazi yake ya kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka alipofikwa na umauti, na kisha kutazama nini kilichotokea wakati alipofariki na baada ya kufariki. Tukianza darsa letu kwa kusoma Qur'ani aya ya 144 ya sura Al Imran. Tunakuta katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutil inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Na Muhammad hakuwa ila ni mtume tu, wamekwisha pita kabla yake mitume. Je, akifa au akauawa ndiyo mtageuka mrudi nyuma? Na atakayegeuka karudi nyuma, huyo hata mdhuru kitu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru. Katika aya hii ya 144 ya sura Ali Imran tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtume hakuwa ila, au Muhammad hakuwa ila ni mtume. Sasa tunajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa Muhammad hakuwa ila ni mtume? Kwani sisi tulikuwa tukijua yeye ni mtume? Mbona tena Mwenyezi Mungu unarudia tena kwamba Muhammad hakuwa ila ni mtume? Hii baadhi ya mufassirina wanasema ni kwamba asije mtu akamdhania mtume kwamba alikuwa ni malaika au alikuwa ni kiumbe wa aina nyingine yoyote tofauti na yeye kuwa ni rasul. Na hapa ni kuonyesha kwamba kuwa yeye ni rasul, yalowapitikia mitume wote waliokuja kabla yake yamempitikia na yeye. Mitume waliokuja kabla yake walienziwa na yeye ameenziwa. Yeye ameenziwa zaidi kuliko wao. Mitume waliokuja kabla yake waliteswa, wakaadhibiwa, wakasumbuliwa na watu wao, na mtume naye halikadhalika ni hivyo hivyo. Sasa ukitazama maneno yanayokuja baada ya neno rasul, wama Muhammadun illa rasul, ndo Mwenyezi Mungu anaweka wazi qad khalat min qablihi rusul, wamekwisha pita kabla yake mitume. Kwa hiyo ina maana ya kwamba yalowapita wao au waliowapitia wao na yatampitia na mtume. Kisha Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi suala ambalo ndo maudhui yetu ya leo, afa immata, je akifa au kutila au akiuawa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katumia maneno mawili, mata na kutila.
Kiarabu ukisema fulanun mata, maana yake fulani amekufa. Lakini ukisema fulanun kutila, maana yake fulani ameuliwa. Sasa mata ni kufa kifo cha kawaida, kutila ni kuuawa. Mwenyezi Mungu anauliza swali, je, ikiwa mtume amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa, matokeo yake yaweje? Ndo anauliza inqalabtum ala aqabikum, basi nyie mtageuka mrudi nyuma, yani manake murudi katika dini zenu, mila zenu mlizokuwemo kabla ya Uislamu. Na atakayefanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yeyote atakayegeuka akarudi nyuma, akarudi katika dini yake aliyokuwa akifuata, akatoka katika Uislamu, basi mjue kitu kimoja, hatua yenu hiyo haitomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Na Mwenyezi Mungu anapoyasema maneno haya, hii ni tahdid ya kuwaonyesha watu kwamba wasije wakacheza cheza na dini ya Mwenyezi Mungu, au wakawa wao wanataka kumsimbulia Mwenyezi Mungu au wanamsimbulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake nini? Yani kuonyesha kama sio sisi Uislamu usingelikuwa hivi, kama sio sisi Uislamu usingeenda mbele, kama sio sisi Mtume asingefanikiwa. Mwenyezi Mungu anawaambia falan yadhurra Allaha shay'a, hawatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Hayo ni sawa sawa na maneno ya mtoto mdogo ambaye hataki kuswali, na kuswali kwenyewe ni faida yake mwenyewe, lakini anaona anamkomoa mama yake na baba yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea maneno haya, anatutaka tuzingatie na sisi hali kadhalika tulokuwepo leo. Chochote tunachokifanya tukifanye fi sabilillahi lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala tusione sisi tunamfanyia fadhila Mwenyezi Mungu au tunamfanyia fadhila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo itakuwa ni kinyume na mafuhumu sahihi ya aya hii. Na Mwenyezi Mungu anamaliza aya kwa kusema wasayajizillahu ashakirin, Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru, wanaomshukuru kwa shukurani za aina zozote mbalimbali, lakini vile vile wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizowaneemesha, na wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile kujua kwamba wao wamepewa uongofu kupitia dini ya Kiislamu, wakamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawalipa watu wa aina hii. Sasa hii aya ndiyo aya ambayo inatuchukua sisi katika somo letu la leo kutazama kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ashaweka wazi kama atakuwa alikufa kifo cha kawaida au aliuliwa. Hii aya haizungumzi maneno hayo. Sasa kinachozungumzwa hapa ni kuhusu namna gani kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama atakufa au atabakia hai, basi kama atakufa au atauliwa, Uislamu unaendelea mbele. Na kwa nini? Ndio pale yalipozungumzwa maneno haya, sababu nuzuli ya kuteremka aya hizi ya kabla na inayofuata ilikuwa ni katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud vilipopiganwa, Waislamu walikuwa wanakwenda kushindwa kutokana na wao kuvunja ahadi ya wale baadhi waliopewa na Mtume ahadi, msitoke hapa mlimani, kaeni, tukishinda tukishindwa nyinyi msiondoke. Walipoondoka wale, wakapata mushirikina wa Maka nafasi ya kuja kuwapiga Waislamu kwa nyuma. Sasa mbele kuna wanajeshi wao na nyuma wamezingirwa Waislamu. Katika heka heka hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajeruhiwa, alipigwa kwa mawe akavunjwa meno yake. Na baadhi ya maswahaba walipoona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejeruhiwa, pakapita maneno ambayo sio ya kweli kwamba Muhammad amefariki. Watu wakaanza kukimbia, waliotawanyika wakatawanyika, waliobakia wakabakia, wachache walibakia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wengine walikimbia. Ndio kibinadamu, waliamua kujisalimisha maisha yao wao wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yalopita maneno ni kwamba kamwambieni Abu Sufiani kwamba Muhammad ameuliwa, ndo tukapate na sisi jazaa au faida. Sasa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anawaeleza kwamba la afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, mbona mtakuwa mnachukua maneno ambayo sio ya sawasawa. Sasa hii inatuonyesha namna gani kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba aliokolewa na yeye akiwa atakufa au atauliwa, dini inaendelea. Ndio yakasemwa na baadhi ya watu waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Uhud kwamba Mtume kama akifa Mola wake yuhai. Ikiwa Mtume atakufa basi Mola wake Mtume, yani Mwenyezi Mungu, yuhai. Na hii ndio ya kuonyesha kwamba Mtume ni binadamu, ingawaje si binadamu kama binadamu wengine. Ye ni basharun la kalbashar, ni bashar binadamu, lakini la kalbashar, sio kama binadamu wengine. Kama ambavyo ilivyo Al-Kaaba ni nyumba, lakini si kama nyumba nyingine. Qur'ani ni kitabu, lakini si sawasawa na kitabu kingine. Na Mtume ni binadamu, lakini si sawasawa na binadamu wengine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni kuonyesha kwamba atakapokufa Uislamu unaendelea, na mpaka leo upo na utaendelea kuwepo mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua. Sasa haya yanaeleza namna gani kwamba Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzingatie haya. Sasa tukirudi katika kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokea kwake ilikuwa ni pigo kubwa katika umma wa Kiislamu. Pigo hili kubwa limekuja katika kutazama mambo mengi yaliyozunguka maisha ya Mtume. Kwanza kabisa, yeye Mtume alitumwa kama Nabiyur Rahma, mtume wa rehma. Kufa kwake ile rehma iliyoletwa imeondoka. Na hali kadhalika alitumwa yeye akiwa kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote, walokuwa wanamwamini, wasomwamini, walokuwa karibu, wa mbali, Waislamu sio Waislamu, Mtume alikuwa ni rehma kwao. Na yeye alitumwa kwa watu wote, kafatan linnasi, kwa watu wote. Sasa kuondoka kwake pengo kubwa limeingia, lakini vile vile uwahi umekatika. Kukatika kwa wahi ni kitu kikubwa. Zilikuwa zikija habari, ufunuo unakuja unaoelezea mambo ambayo walikuwa Waislamu hawayajui na binadamu kwa ujumla. Kuondoka kwa utume, kwa kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wahi umekatika. Na vile vile yeye akiwa ni kiongozi wa umma, akitufundisha mambo mbalimbali, kifo chake kimeleta pengo kubwa sana. Sasa haya yote yamekuja kujulikana baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka, na ikawa Uislamu umeingiliwa na mwanya ambao hautazibwa mpaka milele, kuondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukitazama mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuta mafanikio yake yalikuwa ni makubwa. Mafanikio haya kwanza yamekuja katika mwelekeo kwamba Mtume kabla hajatumilizwa kupewa ule utume rasmi, mji wa Maka ulikuwa ni mji wa fujo. Baada ya kifo cha Nabii Ibrahim na Ismaili, hawa mitume ambao walikuwa wakiongoza pale, kilipita kipindi kirefu sana cha fujo, kipindi kirefu sana cha uvamizi, kipindi kirefu sana cha watu kunyang'anyana, kuporana. Ilikuwa mgeni akiingia Maka na mzigo wake na watu wakawa hawamjui sawasawa, anaporwa. Na ndio utaona hata Mtume alipokuwa na umri wa miaka 25 alishiriki katika kitu kinachoitwa Hilful Fudhul. Hii ilikuwa ni kongamano la watu walioamua kuja kushirikiana pamoja kuwasaidia wale waliokuwa hawana himaya, na Mtume alikuwa ni mmoja wao. Mji wa Maka ulikuwa na vurugu sana mpaka alipotumwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tazama, hata kule kupewa kwake utume ilikuwa ni katika pango la Hira. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akipenda kukaa kule, alikuwa hapendi kuona yale maasi yanayofanyika katika mji wa Maka, kamari zenye kuchezwa, pombe zenye kunywewa, uzinifu unaofanyika, uporaji unaofanyika, ibada za masanamu zilizokuwepo, wanyama wakachinjwa wakatupiwa masanamu wa yale, na ilhali masanamu hayali, uvundo uliokuweko. Haya yote yalimfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asipende kukaa pale katika mazingira ya mji wa Maka, na ndio maana kila mara alikuwa akitoka nje kwa ajili ya kufanya tadabbur na tafakur na hiyo reflection, ili atizame namna gani atakuja kuuokoa umma huu. Hasa alipopewa ule utume, akaja akaufikisha kwa familia yake, akaufikisha kwa ukoo wake, akaufikisha Uislamu kwa kabila lake, akafikisha Uislamu kwa watu wa karibu yake. Kisha ilipokuja aya fasda bima tu'mar, mtume sasa akatoka wazi hadharani, public, kwa ajili ya kufikisha Uislamu kwa watu wote. Na hii ilichukua muda na ikaendelea hali hata alipokuwa akiutangaza utume, pakawa pana vikwazo vingi kaekewa na vita vingi akipigwa yeye mwenyewe na maswahaba zake, mpaka waliohama wakahama, waliohamia Habasha wakahamia Habasha, na mpaka ilipofika wakati sasa hata na yeye imekaribia kuuliwa kutokana na harakati zake alizokuwa akizifanya Makureishi ambao walikuwa hawazipendi, wakampangia njama ya kumuua. Ikabidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apewe amri ya kuhama kutoka Maka, ndipo alipohamia katika mji wa Madina. Lakini tayari alishaleta mageuzi ya fikra, ya kiakaidi, ya kinidhamu, na watu wakawa wanajua kuna dini inayoitwa ya Kiislamu iliyoletwa na Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alipofika Madina halikadhalika akaweza kuasis jamii nzuri. Kwanza akajenga msikiti wake Masjidun Nabawi, kisha akaleta umoja kati ya Muhajirina na Ansar, na kisha vile vile akafanya maazimio ya amani kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika mji wa Madina. Ikawa Madina imeanza kushamiri na kupata ustawi. Ndipo pale Makuraishi walipoleta chokochoko za vita vya Badri, Mtume akashinda, vya Uhud ikawa nusu kwa nusu, vikaja vita vingine mbalimbali ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuonyesha nidhamu ya kijeshi ya Uislamu na namna gani kwamba wao hawahitaji vita, lakini wakichokozwa wako tayari kupigana. Sasa haya yote yalionyesha tayari kuna nguvu yenye mhimili tofauti imejitokeza, na hii ilikuwa ni kutokana na mipango ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata ilipofikia wakati Waislamu wanataka kwenda kufanya ibada ya hija, wakazuiwa katika mahala panapoitwa Hudaibia. Mtume akaandika mkataba wa amani baina yake na Makureish uliokuja kujulikana baadaye kama Sulhul Hudaibia. Hii as-Sulhul Hudaibia, suluhu iliyosainiwa mahala palipoitwa Hudaibia, pia ilikuwa ni ushindi. Ingawaje maswahaba wengi waliona kwa nini Mtume unakubali kudharauliwa na hawa wachache Makuraishi, tuko tayari kupigana, lakini Mtume akamwambia la. Ndio Mtume akatumia fursa ile ya sulhu ile kuandika barua na kuwatuma wajumbe zake kwenda katika nchi mbalimbali kuufikisha Uislamu. Sasa kwa mantiki ya leo ni kwamba Mtume akafanya Uislamu huu uwe ni wa kimataifa, akau internationalize Uislamu. Misri ukafika, Syria ukafika, Irani ukafika, ni habari zake zikajulikana. Walokubali habari ya Mtume wakakubali, walokataa wakakataa, lakini tayari wakajua kuna mtu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya yakaja yakaigwa baadaye, hata katika miaka ya hivi karibuni kuna barua aliandika Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini. Imam Khomeini alipokuwa baada ya kumpindua Shaha katika nchi ya Irani mwaka 1979 na kushika madaraka, wakaanzisha dola ya Kiislamu ya Iran ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Imam Khomeini alifikiria swala kama hili kwa kuliiga kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama yeye ni kiongozi wa kitaifa, kwa nini asiwasiliane na viongozi wengine ambao sio Waislamu awafikishie barua? Na ndipo Imam Khomeini alipomwandikia barua Mikhail Gorbachev alokuwa rais wa zamani wa Urusi. Katika hii barua iliyoandikwa na Imam Khomeini kwa Mikhail Gorbachev ilikuwa ni ya kumwalika katika Uislamu, kumkaribisha na kumfahamisha Uislamu. Nitapenda sana vijana, hasa mnaozungumza Kiingereza, muitafute hii barua katika mitandao, muisome vizuri, inafafanua mengi mazuri ya dini ya Kiislamu. Na Imam Khomeini anamueleza rais wa Russia, yani Umoja wa nchi za Kirashia kabla hazijasambaratishwa hivi zilivyo, akimuonyesha namna gani wewe unafata siasa zako za kikomunisti, ambapo zamani nyinyi mlikuwa mkifata siasa za kikapitalisti, mkifata siasa za kibepari. Sasa mnafata hii siasa zenu za kijamaa, lakini mjue hizi zote nazo zitafeli. Hakuna siasa itakayowasaidia wala mfumo utakaokuwa mzuri wenye kuwapa faida isipokuwa ni Uislamu. Barua nzuri ambayo inaonyesha faida za Uislamu na kwa nini asiyekuwa Muislamu hatakiwi kubakia huko, bali anatakiwa arudi katika kuujua Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata fursa hiyo ya kusambaza Uislamu, na ndo hata yule mtawala wa Misri Al-Muqawqis, yeye baada ya kupokea ile barua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaifurahia, akaijibu vizuri, akamletea na Mtume zawadi, na miongoni mwa zawadi alikuweko mama akijulikana kama Maria Al-Qibtiya, Maria Mkibti. Huyu Mtume alimuoa sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akaishi naye mpaka akifa. Bibi Maria Al-Qibtiya alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mafanikio ya Mtume yalikuwa ni makubwa katika uwanja wa kitaifa na uwanja wa kimataifa, na hali kadhalika katika masuala ya kielimu, hali kadhalika katika masuala ya kufundisha science, na hali kadhalika teknolojia, jambo ambalo lilikuja likawafanya maulama wa Kiislamu wapige hatua za juu sana katika ilmu za falak, katika kujua anga za juu, nyota na sayari zote zilizokuwemo ndani. Mashekhe wa Kiislamu wameandika kwa kujua habari hizi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye masala ya hesabu, aljebra mathalan, aljebra ni Ali bin Jabir, lakini ikaungwa neno aljebra. Hizi hesabu mabingwa ni Waislamu. Katika masala ya kujenga madaraja na maji yakapita, kilimo cha umwagiliaji, yote wameyatoa kwenye Uislamu, na haya kayafundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mafanikio yake ya kielimu ni makubwa, mafanikio yake katika kumjenga binadamu ndio makubwa zaidi. Na binadamu hata akipiga hatua kiasi gani, lakini akakosa yeye mwenyewe kuwa na maendeleo yeye mwenyewe ya kiroho, hata binadamu akapewa dunia yote wa mafiha na kila kilichomo ndani yake, atakuja kufeli. Na ndio leo unaona katika nchi zilizoendelea watu wana kila aina ya mahitajio yao wanayohitajia, vyakula vya kila aina viko, mavazi ya kila aina wanayo, nguo za kila aina, kila mwaka, kila msimu, nyumba za kila aina zinajengwa. Lakini utaona ndio nchi ambazo wakazi wake wengi hawana raha, hawana ule utulivu wa roho, hawana kutazama kwamba sisi tumekinai, bali wanazidi kutaka zaidi na zaidi, wakawadhulumu hata watu kutoka nchi za maskini. Kwa nini? Kwa sababu ule mjengo wa binadamu, wawe wao binadamu, huu umekosekana, kwa sababu focus yao au mtazamo umeelekezwa tu kwenye mambo ya kimatirio na sio katika mambo ya kiroho. Na ikiwa watu wanakwenda katika masala ya kimatirio zaidi, utaona hata Afrika ikija ikitokea mali zilizokuwepo, watu wakaja wakawa matajiri sana. Watu wanadhani kama wakiwa matajiri basi ndo matatizo yote yameisha. La, kuwa tajiri lakini ukakosa wewe kuwa tajiri wa roho katika mwelekeo wa sawa sawa wa kimaadili ya kiroho, ukakosa kulelewa kiroho, mali yako itakuja kuwa ni nakima badala ya kuwa ni neema, itakuja kuwa ni adhabu na matatizo badala ya kuwa ni neema uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimjenga binadamu, wale binadamu wale wa Maka alokuwa nao, kisha wa Madina na miji mingine ya karibu, walikuwa ni majambazi, wengine walikuwa ni wauaji, walikuwa wengine wakiwafukia watoto wao wa kike, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, kama Qur'ani inavyosema, atakapoulizwa yule kichanga wa kike, wewe kwa dhambi gani ulikuja ukauliwa? Hawa walikuwa ni binadamu wa Maka, roho zao zilikuwa ngumu kiasi hicho. Utamzika vipi mtoto mdogo hana dhambi? Wengine kupigana ilikuwa kawa ni kitu cha kawaida wakifukuzana mpaka kwenye Alkaba wakichinjana.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kuwageuza hawa watu wakawa ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu kwa msaada ya Mwenyezi Mungu, kwamba atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale viongozi wenye mamlaka miongoni mwenu. Wakaja wakawa ni binadamu wanaoweka paji lao wakimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu kabisa. Hii ilikuwa si kazi rahisi, ni kazi iliyofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume mafanikio yake ni makubwa, na ndio maana leo hakuna mtu atakayekuambia kuigeuza jamii au nchi yoyote kwa muda wa miaka 20 na ni jambo lenye kuwezekana, halafu hayo mageuzi yabakie. Ni swala gumu sana sana kumgeuza binadamu kwa kipindi kichache kama hicho. Lakini wataalamu leo wanakuambia aliyefaulu alikuwa ni Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haya yote ukishakuja kuyajua hivyo, utaona kifo cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kilikuwa ni pigo kubwa. Ndiyo sababu alipokuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajafariki palitokea huzuni kubwa, na huzuni hii ni kutokana na mambo yafuatayo. Kwanza, Abdallah ibn Abbas anatueleza katika vitabu vya hadithi vimetaja, Sahihi Muslim ikiwa ni moja wao, tukio la raziyatu yaumil khamis, msiba uliotokea siku ya Alhamisi. Abdallah ibn Abbas anatuambia, kila nikikumbuka msiba huu mimi huwa nalia. Tunamuuliza Abdallah bin Abbas, msiba huu ni msiba gani? Anasema pale ilipotokea mtume mgonjwa, akawaita maswahaba zake waliokuwa nyumbani kwake, akawaambia, nileteeni kalamu na karatasi ili niandike maneno ambayo mkishikamana nayo hamtapotea. Wakaanza kuzozana, wakipaza sauti kama kwamba wamesahau wameambiwa katika Suratul Hujurat, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipaaze sauti zenu mbele ya sauti ya mtume. Lakini wakapaaza mpaka mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaona, wengine wanasema mpeni, wengine msimpe. Umar ibn al-Khattab akiwa ndo mmoja katika wanaopinga akasema, hakika huyu mtume ana wewe seka, msimpe. Vipi utatumia lugha kumwambia mtume anaweweseka? Katika lugha ya Kiarabu, inna rajula la yahjur, anabobokwa, hajui anachokisema huyu. Katika maneno mengine wanasema qad ghalabahu alwaja, maumivu yamembana sana huyu, msimpe. Mtume alipoyaona maneno haya yamekuwa hivi na kuzozana kwenyewe, akawaambia qumu anni, tokeni, hamfai nyie kuzozana mbele yangu. Akawatoa. Abdallah ibn Abbas katika Sahih Muslim, narudia tena ndugu zangu, analalamika na kusikitika tukio hili. Si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunaambiwa alipokuwa mgonjwa aliwahi kuja kuswalisha swala akiwa ameshikiliwa na upande mmoja na Ali bin Abi Talib na upande mwingine na Al-Fadhl ibn Abbas. Al-Fadhl akimshikilia mkono wa kushoto, Mtume akijikongoja kwenda kuswalisha swala ya jamaa, ambayo ina maelezo mengi kwa mujibu wa maulama wa historia. Si masala rahisi kusema kwamba fulani tu ndo alikuwa akiswalisha, bali Mtume akija akiswalisha, na mwisho wake akaja akawaambia watu, enyi Waislamu, yoyote ambaye aliyempa ahadi na mimi sikutekeleza aje nimlipe ahadi yake. Kisha akazungumza na familia yake kuambia, ewe fulani, niombe mimi chochote nitakupa, lakini mbele yako wewe na mimi mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna ukuruba. Akayazungumza maneno haya kwa familia yake yote, kueleza maneno haya mpaka ulipofika wakati wa yeye kukata roho. Kama tunavyoambiwa, alikuja mtu akagonga mlango mara ya kwanza, Bibi Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda kufungua. Yule bwana akasema, mimi nimekuja nataka kuzungumza na Mtume. Bibi Fatima akamwambia hali yake sasa hivi sio ya kupokea wageni, anaumwa. Akaondoka. Aliporudi Bibi Fatima kwa Mtume, Mtume akamwambia nani huyo? Akasema amekuja mtu anasema anataka kuonana na wewe, lakini kamweleza hali yako si nzuri. Akasema sawa. Mara ya pili, muda si mrefu akaja akagonga tena mlango. Bibi Fatima akaenda akamuona tena ni yule yule bwana. Akamuuliza swali lake, akasema ndio amekuja kumuona Mtume. Bibi Fatima akamwambia hawezi kumuona.
Aliporudi Bibi Fatima kwa Mtume, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe mwanangu Fatima, huyo si mwingine isipokuwa ni malakul maut. Huyu ni malaika wa mauti. Huyu ni Israeli amekuja kuitoa roho yangu. Hajawahi kugonga mlango kwa mwingine yoyote isipokuwa ni mimi, kutokana na cheo alichonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo ilipotokea maneno ya mwisho anamnongoneza Mtume, anamnongoneza Bibi Fatima, akawa Bibi Fatima ni mwenye kulia. Kisha akamnongoneza maneno mengine, Bibi Fatima akawa ni mwenye kutabasamu au kucheka. Walipomuuliza kaambiwa nini walokuwa karibu yake, Bibi Fatima akasema siwezi kutoa siri hii katika uhai wa Mtume. Na ndipo ilipofika wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefariki, Bibi Fatima akasema aliponinongoneza mara ya kwanza aliniambia yeye Mtume yu karibu kufariki, na aliponinongoneza mara ya pili nikafurahi, ni pale aliponambia mimi Fatima nitakuwa ndo wa kwanza katika familia yake kufariki, baada ya yeye kufariki mimi nitafariki na nitajiunga naye. Haya yalikuwa ni mahaba kutoka kwa Mtume kwa binti yake, na haya yalionyesha ukuruba namna gani, na ni mwanamke gani aambiwe wewe utakufa halafu afurahi, ila Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Na ndipo alipokuja Malakul Maut akaitoa roho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amekumbatiwa na Ali bin Abi Talib ibni ammi yake, ingawaje riwaya nyingine zinamtaja mke wa Mtume ndo alokuwa amemshikilia, lakini Ali anasema mimi ndiyo nilokuwa nimempakata Mtume, kichwa chake kilikuwa katika kifua changu, nimemshikilia Mtume mpaka alipokata roho. Na kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni pigo kubwa, na ni pigo kubwa kwa familia yake, kwa sababu alipokuwa anauguzwa ni watu wa nyumba yake ndio walikuwa wanamtazama. Kama inavyokuwa mtu yoyote akiwa anaugua, watu wa nyumba yake ndio watu wa kwanza kukaa naye. Mtume alipofariki ilikuwa ni msiba mkubwa umetanda, sio tu Madina wala Maka, bali nchi mbalimbali, na waliokuwa wakimjua wakawa wamesikitika kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo yaliyotokea katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa mujibu wa jamaa zake wa nyumbani, ahlul baiti wake, Mtume aliosema, na ninawakumbusha nyie, udhakirukumullaha fi ahli baiti, ninawakumbusha nyie kushikamana na ahlul baiti wangu. Kayataja maneno haya mara tatu kwa mujibu wa vitabu vingi vya hadithi. Lakini tazama, baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika alomfuatia ni Bibi Fatima. Kafa akiwa ameghadhibika, kaghadhibikia baadhi ya masahaba, kafa akiwa amejeruhiwa. Haya yote yalikuwa ni kinyume na alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, wakaja wakamuua na ibni ammi yake Ali bin Abi Talib, hal kadhalika wajukuu zake Al-Hasan wal Hussein, wote wameuliwa vifo vibaya, wakaenda kinyume na jinsi mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa ameeleza. Hatuna tunayoyasema isipokuwa ni inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ahlul Bait wa Mtume wanatuambia Mtume alifariki tarehe 28 ya mwezi wa Safar katika mwaka wa 11 wa Hijiria. 28 ya mwezi wa Safar mwaka wa 11 wa Hijiria ndio siku alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam dunia. Na yeye mwili wake ulishughulikiwa kama alivyohusia mwenyewe. Ali bin Abi Talib ndiye anioshe mie, Ali bin Abi Talib ndiye anivishe sanda, Ali bin Abi Talib ndiye atakayekuwa kwanza kuniswalia, alafu kisha wataingia watu mbalimbali kuniswalia, na Ali bin Abi Talib ndiye atakayeulaza mwili wangu katika kaburi akisaidiwa na baadhi ya watu. Na haya ndiyo yalokuwa. Baadaye yakatokea yaliyotokea katika ummati Muhammad, mpaka leo tumejikuta katika hali tuliokuwa nayo. Hatuna tunachosema isipokuwa ni inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, watajua waliodhulumu mwelekeo gani watakuwa ni wenye kuelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie ziara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam duniani, Na atujalie shafaa yake kesho akhera, na atujalie tuwe ni katika watu waliotamassak na kushikamana na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahli albaiti wake at-tayyibin at-tahirin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.